Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Na pia Mungu tunasema ni asante kwa Mungu kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni asante kwa Kristo kwa miujiza mikubwa ambayo Mungu anaendelea kutenda. Kwa hivyo sisi tuendelee tu kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kusali na kusali kabisa. Tunaposali Mungu anashughulika na kujibu maombi ya kila mmoja wetu. Tusichoke kuomba, usikate tamaa katika maisha ya sala. Sali, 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 mulilie Mungu kabisa na utaona jinsi Mungu atakavyokutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Sali kabisa na utaona jinsi Mungu atakavyokutendea katika maisha yako. Usikate tamaa, usisikie kuchoka, usikate tamaa na usisikie nini kuchoka. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemwoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyu akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani. Kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Basi binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua alimuona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza, akamwambia binti Farao, je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Basi huyo msichana akaenda, akamwita mama yake huyo mtoto. Binti Farao akamwambia huyo mama, mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Basi huyo mama akamchukua mtoto akamlea. Mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, nimemtoa majini. Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Mose. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Kila mtu amebeba kusudi la Mungu, kusudi fulani. Haujaumbwa bure. Na Kwa sababu umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu, kuna vile Mungu atakutunza wewe kwa sababu ya kile ambacho ameweka ndani yako. Kuna vile Mungu atakutunza wewe kwa sababu ya kile ambacho ameweka ndani mwako. Kwa hivyo mimi na wewe na sisi wote tumeumbwa na kusudi lake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hilo kusudi lake Mwenyezi Mungu, hata kuna vitu fulani ambavyo ni vingekuhangaisha au vingekuharibia maisha, lakini kwa sababu wewe umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu, lazima Mungu akulinde, lazima Mungu akutunze, lazima Mungu akuepushe na mabaya yote. Lazima Mungu akuepushe na mabaya yote. Mbeba kusudi la Mungu hafi. Lazima kusudi lake Mwenyezi Mungu ndani yako liweze kutimia. Unapokuwa umebeba kusudi la Mungu, lazima kusudi lake Mwenyezi Mungu liweze likatimia katika maisha yako. Kwa hivyo muovu shetani au watu hata wakikupiga vita, hawawezi wakafika kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hawawezi wakaharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Lazima kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, Mungu mwenyewe akitunze. Lazima kile ambacho Mungu ameweka ndani yako mwenyewe afanye nini? Akitunze. Kwa hivyo tumebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Na vile tumebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu, Mungu anaenda kutulinda. Kwa vyovyote vile, usiwahi fikiria kwamba wewe ulizaliwa tu hatu huna plan, huna program. Usiwahi fikiria kitu kama hiyo. Hapana. Mungu alikuumba na kusudi lake. Kuna kazi, kuna huduma ambayo Mungu anataka umfanyie. Kuna kazi, kuna huduma fulani ambayo Mungu anataka umfanyie. Kwa hivyo Mungu atakulinda. Hata watu wakikupiga vita, hata kama watu hawakutaki, hata ukiwekwa kwenye mazingira ambayo ni magumu, kwa sababu wewe umebeba kusudi la Mungu, lazima utanawiri. Lazima utastawi. Lazima utafanya nini? Utastawi. Mazingira magumu haitakuhangaisha. Mahali ambapo umewekwa pagumu, bado utanawiri, kwa sababu kuna kitu umebeba katika mikononi mwako. Kuna huduma fulani, kuna kazi fulani ambayo Mungu anataka umfanyie. Kwa hivyo Mungu hatakubali wewe uweze kuangamia. Mungu hatakubali wewe uweze kufanya nini? Kuangamia. Lazima atakulinda, lazima atakutunza, lazima atahakikisha kwamba kila ambacho ameweka ndani yako mwenyewe amekitunza, na hakuna mtu atakayefanya nini? Kiingilia au atakaye haribu. Hakuna.
Naomba siku ya leo tuangalie hasa kwenye somo letu la leo. Waisraeli wakiwa utumwani walikuwa wanateswa na wanateseka sana. Walikuwa wanateswa na wanateseka sana. Na lakini Mungu alikuwa amewapa neema ya kuongezeka. Hata kama wanateswa walikuwa wanaongezeka. Na kwa sababu ya kuongezeka, Wamisri, Farao na timu yake na Wamisri waliwachukia na wakasema watawatendea kitendo cha hila ili wasiongezeke. Wakaanza kuwafanyisha kazi ngumu. Wakaanza kuwafanyisha nini? Kazi ngumu. Lakini kadiri walivyowafanyisha kazi ngumu, Waisraeli waliendelea kufanya nini? Kuongezeka. Waliendelea kuongezeka. Unajua watu hawezi zuia kile ambacho Mungu ametamka juu ya maisha yako. Mungu ashaachilia neema ya kuongezeka juu yako, mwanadamu hawezi akazuia. Mwanadamu hawezi akazuia. Alafu wakafanya namna gani? Wakaamua kwamba mfalme akaamua, akaambiwa kwamba kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Misri Shifra na Pua, ambao waliwahudumia wanawake wa Ibrania, mnapowahudumia wanawake wa Ibrania wanapojifungua, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume muueni, lakini ikiwa ni wa kike mwacheni aishi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa wakunga hao walimcha Mungu, hawakufanya kama walivyoamuriwa na mfalme wa Misri, bali waliwaacha watoto wa kiume wa Waisraeli waishi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huu ndio wakati ambao Mose anazaliwa. Huu ndio wakati ambao Mose anafanya nini? Anazaliwa. Anazaliwa wakati watoto wa Waibrania wavulana nitakana wauawe. Kumbuka kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu, kwenye mpango yake Mwenyezi Mungu, Mungu anajua kwamba kuna huduma Mose atafanya. Kwa sababu Mungu anajua kuna huduma fulani Mose atafanya, hangekubali Mose auawe hata kama ni mtoto mvulana wa Waibrania. Ndio nimesema kwamba hata ukiwa kwenye mazingira ambayo hayakuhitaji, bado kuna vile Mungu atakuwekea nini? Ulinzi. Bado kuna vile Mungu atakuwekea ulinzi. Bado kuna vile Mungu mwenyewe atafanya, atakuwekea ulinzi.
Mungu atakuwekea mwenyewe nini? Ulinzi. Sasa angalia mazingira ambayo Mose anazaliwa, ni kwamba watoto wavulana wa Waisraeli wa Waibrania wafanye nini? Wauawe. Huo ndio wakati Mungu anakubali mtoto afanye nini? Azaliwe. Wakati Mose amezaliwa kwa wakati kama huu, mama yake alimficha, mama yake alirisk akamficha kwa miezi mingapi? Mitatu. Ikaona mtoto amekuwa mkubwa, analia sana ama nini, haizi akafichika tena. Akatengeneza kikapu, akatengeneza kikapu vizuri, akamweka ndani. Alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani, kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Tumsifu Yesu Kristo. Mbeba kusudi la Mungu. We jiulize, hata kula ambako wameweka mtoto kwenye majani, angalia, hata nyoka ingetoka kwa majani iume mtoto, lakini Mungu alimlinda. Hata mawimbi ya maji mto Nili yangepiga ibebe kikapu, lakini Mungu alifanya nini? Alimlinda, kwa sababu amebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Amebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kuna hatari nyingi ambazo zilikuwa zinahatarisha maisha ya huyu mtoto, lakini zote hivyo Mungu alifanya nini? Alimuepusha. Zote hivyo Mungu alifanya nini? Alimuepusha. Hakuna kitu kibaya ambayo ilimpata kwa sababu amebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kibaya kilimfanyikia kwa sababu amebeba nini? Kusudi lake Mwenyezi Mungu. Mungu alivyo Mungu, binti Farao akaja kuoga na baadaye akakiona, akitembea tembea akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mchakazi wake akichukue. Walipokifungua alimuona yule mtoto mchanga analia, basi akamuonea huruma. Aliweza tu kumuonea huruma kwa sababu amebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna huduma fulani ambayo Mose Mungu anamwandaa kufanya nini? Kufanya. Sasa kwa sababu anajua baba yake anaua watoto wa Israeli, angepoteza muda, angesema hata na huyu ni mmoja wao watoto wa Ibrania, kwa hivyo hata huyu tunafanya nini? Tunammaliza. Lakini hakusema hivyo, alimuonea huruma. Yaani unapobeba kusudi lake Mwenyezi Mungu, hata mtu Mungu anakukutanisha na watu ambao wanakuonea huruma. Anakukutanisha na watu ambao wanakuonea huruma, watu ambao wanahurumia your situation. Hata kama ilifaa wakufukuze, wakunyanyase, wakuue, wakufanye nini, wanashikwa na moyo wa huruma, wanakuacha. Wanashikwa na moyo wa huruma, alafu wanafanya nini? Wanakuacha. Yaani mikono za adui unahurumiwa na ukiwa kwenye mikono za adui wako, kwa sababu umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata maadui hawatakufanya chochote, hata maadui watakuwa na moyo wa huruma kwako, watasema huyu mtu tusimudhuru. Na kinachofanya ni kwa sababu umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Hapo hapo dada yake akatokea Akasema anaweza akaleta mtu wa kumlea yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akakulelea mtoto huyu, na akamwita mama yake. Hiyo ni favor. Kwa sababu umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu katika mikono yako, unapata favor, unapata kibali. Angemkataza, angemwambia nani amekutuma? Mimi najua, kwani sijui kuchagua mwanamke wa kulea mtoto? Hakufanya hivyo. Halafu sasa mtoto anarudishwa kihalali katika mikono za mama yake, na anaambiwa atamlipa. Yaani mama analipwa kwa kulea, kwa kutunza mtoto ambaye ni wake. Mama analipwa kwa kutunza na kwa kulea mtoto ambaye ni wake. Favor, kibali. Na pia kwa sababu ya huduma ambayo Mungu anamwandaa Mose kufanya, Mose anakuwa, ana grow, anakuwa akiwa ikulu kwa nyumba ya Farao. Inamaanisha kwamba sasa anasoma mazingira, anajua mambo kuhusu uongozi, anajua hawa watu wanafanya nini, anajua ratiba zao. Ni kama unaishi na adui nyumbani mwako, mpelelezi nyumbani mwako, anajua kila kitu. Unafikiria, unajiweka tu wazi kwake na anasoma. Kwa hivyo Mose alikuwa na muda wa kujifunza mambo kuhusu ikulu akiwa ndani, ambapo hangeweza kama angekuwa nani, kama angekuwa wapi nje, kwa sababu Mungu anajua huyu atanifanyia kazi. Kwa hivyo lazima apate hii information, lazima ajue hili na hili na hili, lazima ajue. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ajue. Kwa hivyo mamake alipomrudisha akamweka kwa ikulu, huko ndio alikaa akajifunza mambo ya ikulu, akajua siri za hapo. Baadaye Mungu anapompa mission sasa officially, the call of Moses, anamuita, anamwambia Mose, anamuita na kumpa hiyo huduma katika mikono mwake, nenda ukakomboe Waisraeli, kwa sababu Mungu ameona na kusikia mateso na kilio chao. Wewe mwana Padre Pio, usihangaike. Umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kwa vile umebeba kusudi la Mungu, Mungu atakutetea. Hata wakikaa chini wapange mambo mabaya juu yako, Mungu atakutetea kupitia kwa njia zake. Atakutetea na kuhakikisha kwamba hata yote ambayo wanapanga haitawezekana, kwa sababu lazima kusudi lake Mwenyezi Mungu ambalo umebeba litimie. Ndio napata kila mmoja wetu umeumbwa na kazi fulani, huduma fulani ambaye Mungu anataka umfanyie. Na hiyo ndio sasa ndio kusudi lake Mwenyezi Mungu katika mikononi mwako. Mbeba kusudi lake Mwenyezi Mungu hafi. Lazima kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yako. Lazima kazi ambayo project ya Mungu ambayo Mungu ameweka katika mikono yako lazima ikatimia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, mtumainie Mungu. Hata wakikuweka kwenye mazingira ambayo sio mazuri, hata wakikufanyia nini, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako lazima Mungu atakitunza na lazima kitafanya nini? Kitatimia. Mwanadamu hawezi akazima kusudi la Mungu ndani yako. Mazingira hayawezi yakazima kusudi la Mungu ndani yako. Aina yote ya mazingira haiwezi ikazima kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hivyo mtumainie Mungu, sali na Mungu atafanya nini? Atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha kila wakati unatenda. Nakushukuru kwa neema ambazo unatupa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya kipekee ninazidi kuachilia damu takatifu ya Yesu Kristo katika maisha yetu na kuitisha na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha kutambua kwamba kuna kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha ya kila mmoja wetu, na kusudi lake Mwenyezi Mungu lazima likatimie. Kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu lazima likatimie, hata kama tunapitia changamoto aina gani ya maisha. Mungu anaenda kututetea, Mungu anaenda kutupigania, Mungu anaenda kutufungulia njia. Nasimama kinyume na roho za kupinga kusudi la Mungu katika maisha yetu. Naanza kuzikataa zote in the mighty name of Jesus, kwamba kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka katika ndani ya kila mmoja wetu lazima tu litimie, njia zifunguke, ushindi wake Mwenyezi Mungu uzidi kuonekana na mema yake Mwenyezi Mungu zidi kuonekana, damu takatifu Yesu zidi kuonekana. Mungu, hata watoto wako hata wakiwekwa kwenye mazingira ambayo sio mzuri, naomba mwenyewe ukawatetee, naomba mwenyewe ukawapiganie, ukawafungulie njia ili kile ambacho umeweka ndani yao kiweze kutimia. Usikubali mwanadamu aingilie kusudi la Mungu katika maisha yetu, maana sisi Mungu ni project yako, sisi ni mradi wako. Mwenyezi Mungu, miradi yako ni lazima ikamilike na itimize ile ambayo nitakana ifanye. Tembea damu takatifu Yesu Kristo, tembea damu takatifu Yesu Kristo, tembea ukifungua njia, tembea ukituwekea ushindi, tembea ukitutendea na miujiza mikubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nimewasoak in the precious blood of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kunena mema, njia zinaendelea kufunguka, ushindi wake Mwenyezi Mungu unaendelea kuonekana na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee tu kuonekana. Mungu tenda na utende kabisa, njia zinafunguka, hatutafungiwa nje tena, hata tukiwekwa kwenye mazingira ya aina gani, ile kusudi lake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu lazima likatimie na likatimie kabisa. Mungu, tunakutumainia wewe, ninakutumainia wewe, tenda na utende kabisa katika kiwango kikubwa katika maisha ya kila mmoja wetu, na pia kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho, yote ambayo tunaomba kutoka kwako kwa imani tuweze kupata kweli. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee ili kusudi la Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu liweze kutimia. Mama Bikira Maria, na pia zidi kutuombea, sisi ni watoto wako, situache, tuombee na tuombee kabisa. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikanene mema katika maisha ya kila mmoja wenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mbato wa shetani. Ni Father Aga. Kweli tusiogope na tuishi tukiamini kwamba kusudi la Mungu ndani ya kila mmoja wetu lazima litatimia. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.